Jambo la kwanza la Lissu, wote tunajua na wote tunaamini kwamba Lissu sio mhaini. Uongo kweli? Sasa mimi ni Mkristo. Shehe, sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo aliuawa au aliwambwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili abebe dhambi zetu. Uongo kweli? Na ili afute dhambi zetu. Leo mimi naamini Lissu yuko ndani kwa sababu ya kubeba matatizo ya Watanzania, dhuluma mnayosababishiwa, wizi wa uchaguzi, mauaji, kupora ardhi, maisha magumu. Lissu amekwenda gerezani kwa sababu anataka mtoto wako we mama asome kama mtoto wa Mama Samia ambaye ni Abduli. Lissu yuko gerezani kwa sababu anataka mzee wewe ukiugua utibiwe kama anavyotibiwa Jakaya Kikwete. Kikwete amezaliwa na mwanamke kama wewe ulivyozaliwa, hajatoka mbinguni. Watoto wake nao ni binadamu kama wewe. Haki unayostahili anastahili kila mtu mwingine yoyote. Lissu anaposema anataka wewe utibiwe vizuri, upate maji, ulale pazuri, anataka wewe uendeshe gari, kwa sababu rasilimali tunazo. Nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za magari. Sasa hivi magari yanayotengenezwa duniani, magari yanatumia betri, hayatumii tena mafuta, yanatoka Kabanga hapa Tanzania. Kuna madini yanaitwa rare metals yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear, yanayotumika kutengeneza silaha kali zinazopigana duniani, yanapatikana Tanzania, ambayo yangesimamiwa vizuri, wewe unakaa nyumbani unalipwa pesa na serikali kila mwisho wa mwezi bila kufanya kazi.